Bwana Mtume Muhammad asema katika mambo ya kuchagua mke utamwangalia nasabu yake atoka wapi. Sikiza vizuri hapa, pana mtego. Yeye mwenyewe kama ni mzuri kiumbile, hujakatazwa kuangalia hilo. Kama ana uwezo wa kifedha kwao kidogo ziko, pia waweza kutumia katika kuchagua mke wa kuoa. Sasa mtego wenyewe uko wapi, Sheikh Istambuli? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lakini kama acha Mungu ni bora zaidi. Kwa hivyo wanangu wa kike na wa kiume mnaonisikiza hapa na wanaoniangalia kwenye wanaita runinga, awe anatoka nasabu nzuri, very good, babake hivi mamake hivi, sawa sawa, chagua hilo. Awe yeye mwenyewe mzuri sana, ukipita huwa anameremeta, chagua hilo. Akiwa na fedha pia yeye kwako bora zaidi, chagua hilo. Lakini Mtume asema awe hana vyote hivi vitatu, akiwa mcha Mungu ni bora zaidi. Awe si mzuri, hatoki na sabu njema, hana pesa, lakini yuacha Mungu. Unaona hikma iliyoko kwenye hiyo hadithi kwamba akiwa acha Mungu hata awe hana hivi vitatu, huyo ndio mke mzuri.